Leo ujue kwa
Waje. Baba, unavyoona vipi hali ya mchezo leo? Simba vipi atatoboa kwa Azam?
Ndugu yangu, mimi nachotaka mimi kwanza Simba apite. Yaani Simba akishapita mimi ndio wa mai wangu. Umeelewa?
Hebu tuongee hali halisi. Vipi unavyoona kama Simba atabahatika kupita, anaweza akampiga Yanga?
Ndugu yangu we, yaani sisi hapa ndo tupo kileleni sasa hivi, hapo ndo kwenye FA tumeshaingia kileleni pale. Tunamsubiri Simba, sitaki Azam. Namtaka Simba.
Lakini ufahamu kwamba Simba ina kikosi bora zaidi.
Kikosi bora. Hebu nifananishie kwanza, tuchukue moja moja tuchambue mchezaji wa Simba, tuchukue na wa Yanga tuchambue kwanza.
Anza wewe, tuanze tuongelee.
Mtu kama Faisal unamfananisha na nani? Faisal sasa Mtonombe Mkoko unamfananisha na nani?
Mwalimu wa walimu.
Teacher. Yaani huyo ndo teacher. Ndugu yangu mimi sitaki niongee sana, sisi namtafuta kwanza Simba.
Neno letu ni
Walisema kwamba
Simba Azamu niachie
mai wangu. Azamu niachie mai wangu. Azamu niachie mai wangu. Azamu niachie mai wangu. Azamu niachie mai wangu.
Azamu niachie mai
Bro, niaje?
Mnapoimba nyimbo hizo mbakiza na maneno. Mnapoimba nyimbo zenu hizo bakiza na maneno ya kuongea.
Bakiza na wewe. Bakiza na wewe.
Mimi ndo maana sijaongea.
Mimi ndo naongea kwa sababu mimi niloshinda.
Ila Azamu anakaa hizi.
Mimi niloshinda ndo naruhusiwa kuongea. Wewe bado hujacheza, uruhusiwi kuongea.
Yaani mimi hata mimi na uhakika na timu yangu.
Kuna mtoto anaitwa Chris. Kuna mtoto anaitwa Chris.
Sasa mimi nishashinda.
Kuna mtoto anaitwa Chris.
Mimi
Chris. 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 Chris.
Wewe
Chris Dube.
Ndugu yangu Prince Dube anaweka pale.
Dube.
Ndugu yangu sisi Yanga damu. Sisi Yanga damu. Tunamtaka Simba.
Sisi Simba tunaua Yanga mpaka hao Azamu.
Azamu utamuua.
Leo tunamlamba.
Haina noma.
Leo tunamlamba.
Hamna kununa. Dube, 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 Dube.
Kama
Wewe mwananchi anamshabikia. Huyu mwananchi anamshabikia Dube kwa vile alimuweka. Alimuweka. Kuna mtoto
Simba kila mmoja analijua goli. Simba kila mmoja analijua goli.
Azamu
Simba wamtegemei Dube. Dube shoga.
Vipi unavyoona hali ya mchezo leo, Simba anaweza akapenya mbele ya Azam?
Azamu niachie mai wangu.
Wa Simba unaijua.
Azamu niachie mai wangu.
Lakini ukiangalia Azam wana kikosi kizuri, wana Prince Dube, wana Idi Nado, vipi hawatapenya kwa mabeki wa Simba?
Hawana chochote, hakuna Idi Nado, hakuna Dube, hakuna nani. Hawana maajabu. Wanielewe mimi, hawana maajabu.
Blaza, unaliongeaje hali ya mchezo? Tunaenda kuangalia game kali.
Nashangaa sana hao jamaa sio wanatoa wapi ujasiri wa kuongea. Yaani wanakuwa kama hawaijui Simba. Simba tumtegemei mtu mmoja. Sasa wanachokiomba wanakuja kukipata, waambie wasubiri.
Au sio?
Wasiwe na pressure. Umeona mimi nakula hizi nini hivi hapa vipi? Yaani kwa uhuru wote na amani zote, ni burudani.
Umeingia uwanjani saa ngapi? Nataka nifahamu umeingia uwanjani saa ngapi?
Nimeingia uwanjani saa 5 na dakika 5 ndo naipita getini.
Saa ngapi?
Saa 5 na dakika 5 ndo naingia uwanjani.
Unavyoona yani mazingira ya uwanja vipi? Nini unaweza kuongea jambo gani?
Uwanja yako vizuri sisi kama unavyoiona. Naamini kabisa mchezo utakuwa uko vizuri. Sana sana kikubwa waamuzi tu wachezeshe fair, wasiangalie nani nani yuko vizuri, wachezeshe mpira kama wanavyotakiwa. Wasimamie sheria, mambo yaweze kwenda vizuri. Inawaka hapa.
Blaza, nataka tupige story. Blaza, unavyoona hali ya mchezo vipi leo, Simba itatoboa mbele ya Azam?
Simba haiwezi kutoboa kutokana Simba uwezo wake ni mdogo sana kwa Azam.
Yaani wewe kipi ambacho kinakufanya useme Simba ana uwezo mdogo kwa Azam?
Mimi nafikiri hata wewe unafahamu kwamba kuna Prince Dube pale. Huyo Prince Dube ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kufunga magoli ya maina matatu, ana uwezo wa kupress, ana uwezo wa kupiga shuti, ana uwezo wa kuja akapiga magoli ya vichwa. Huyo Dube ni mmoja tu nikutajia kwenye kikosi cha Azam, ana uwezo mkubwa kuliko hao wachezaji wa Simba.
Lakini ukiangalia Azam wamekuwa wateja sana kwa muda mrefu dhidi ya Simba. Azam mara nyingi amekuwa akikutana na Simba anapigwa goli, unazungumziaje?
Azam muda mwingi kupigwa goli kwa muda mrefu kutokana na hapo msimu uliopita na hata msimu huu mara ya mwisho walipopigwa na Simba ilikuwa kwamba Azam wana uwezo mkubwa kutokana na masteka. Kama unakumbuka kuna mchezaji wao yule alikuwa kipindi cha corona, alikuwa kwao yule mjana yule.
Alikuwa kwao yule alikuwa anasaidia sana, ilisababisha pia waweze kufungwa na Simba.
Kwa hiyo leo tutarajie nani anaenda kukutana na Simba kati ya Azam au Yanga au Simba, nani Simba? Nani anaenda kukutana na Yanga?
Leo kati leo anaenda kukutana na Yanga ni Azam, na sisi Azam tunamtamani kwa sababu mimi ni shabiki wa Yanga. Tunamtamani, alitufunga kwenye ligi. Kama kwenye ligi alitufunga, leo tunataka sisi tukacheze naye finali ili tuweze kuchukua ubingwa.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, nyie mashabiki wa Yanga mnaonyesha kabisa mnamkimbia Simba.
Hatuwezi kumkimbia huyo Simba, mimi nafikiri wewe mwenyewe unafahamu huyo Simba tumeshapiga sana muda mwingi. Yaani Simba sisi kama kibonde wetu, wewe unafahamu.
Umetisha
Kama mshabiki wa Simba, nataka niwaambie hawa Yanga leo wale wanyama wanyamaze. Yanga wale nyama wanyamaze. Mpaka hao Azamu wale nyama wanyamaze.
bro. So, mambo vipi bro? Shwa, naona umekuja kucheki game. Nataka nipate maoni yako kuhusu game ya leo.
Simba tu unataka hapo goli tatu.
Unavyoona Simba anaweza katoboa mbele ya Azam.
Natoboa hapo mapema sana yani.
Ukiona Azam wana kikosi kikali, wana kikosi kizuri, afu bado ni timu bora. Unazungumziaje?
Ni vizuri, iko vizuri lakini leo nashinda Simba.
Au sio?
Utopolo tu ule pale kila siku.
Au sio? Haina noma bana, umetisha sana. Yes, kama unavyoona hii ndo live kutoka Songea Ruvuma Tanzania. Na hao ndo mashabiki kindakindaki ambao wamekuja kucheki game kati ya mchezo wa Simba Sport Club kutoka Kariakoo Dar es Salaam, lakini pia nawazungumzia Azam Football Club kutoka Chamazi. Na kama unavyoona watu wazidi kuilindima kwa kutosha kabisa. Huu ndo uwanja wetu wa Majimaji ambao pichi imeandaliwa vizuri kwa ajili ya watu kuja kukiwasha mishale ya saa 9, na upande huku ni bado mashabiki ni wengi sana ambao wameweza kuzunguka uwanja wote kwa ajili ya kuweza kuja kushuhudia mchezo, na kama mnavyoona umati ni mkubwa sana, wote wanataraji kuja kutazama game ya leo. Yes, hii ni Kavishe Online TV. Neno moja tu ambalo tunakwambia baki na sisi, ndo kauli mbiu yetu. Tunazidi kukuhabarisha kila jambo ambalo litaendelea kutrendi mchana wa leo.
Wanaingia humu ndani eti mimi nikose hadi saizi. Ndio nilichomwambia huyu.
Shwari.